Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Apostle Nelson. Karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya tatu ya somo la maisha ya imani. Na kama hujafuatilia masomo yaliyopita mawili, endelea kufuatilia na Mungu atakubariki sana. Karibu sana. Katika somo ambalo limepita, nimekuonyesha habari ya ujasiri wa imani na vile Mungu anafanya kazi na watu hodari, anafanya kazi na watu jasiri, anafanya kazi na watu wa imani. Nataka nikuonyeshe kwa undani kidogo ujasiri huu kwa wana wa Mungu unatoka wapi. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya 5, waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari, waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa 17. Ni mstari ambao umezoeleka sana, lakini utanisikiza kwa makini sana. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni mstari unaozoeleka sana, lakini sikiliza kwa makini. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, anapoanza kuamini na kupata maisha mapya baada ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yake, huyu mtu maisha yake yanabadilika, anabadilishwa kuwa mtu mwingine. Hii si katika mwili wake unaoonekana. Katika mwili utaonekana mtu yule yule. Na naongea hivi unisikize kwa makini sana. Kwa wewe ambaye tayari umempa Yesu maisha yako, Mungu akubariki sana. Lakini wewe unayefuatilia masomo haya na bado hujafanya maamuzi, nataka kufanya maamuzi, ni jambo la ajabu sana la kutokea kwenye maisha yako na utashangaa mabadiliko ya maisha yako. Unapokuwa ndani ya Kristo, unapoanza kuamini, maisha mapya yanakuja kwako, si katika namna ya mwili huu. Utabaki kuwa yule kwa namna ya mwili, muonekano wako, lakini kwa kweli katika namna ya roho, huyu ni mtu mwingine amebadilishwa. Na ni kwa sababu amezaliwa mara ya pili, na nitaelezea mbele ya somo kidogo habari ya kuzaliwa mara ya pili na vile tunapata ujasiri wa imani kutokea wapi. Huyu mtu ukishakuwa ndani ya Kristo, nataka unisikilize, hauwezi tena kuishi duniani kama vile mwanzo. Hauwezi tena kuendesha mambo yako kama vile mwanzo. Kuna mabadiliko hata ya uendeshaji wa maisha yako ya kila siku ukishakuwa mtu uliyeamini, uliye ndani ya Kristo. Ukishakuwa ndani ya Kristo, naomba nisikilize kwa makini sana. Huyu mtu anaanza kuendesha maisha yake si kutokea mwilini tena kama mwanzo, bali maisha yake yanaanza kuendeshwa kutokea rohoni, kwa sababu tayari amebadilishwa na kuwa mtu mwingine, lakini katika namna ya roho. Niendelea kunisikiza nielewe vizuri hapo baadaye, katika namna ya roho. Kwa hiyo huyu mtu sasa maisha yake anaanza kuyaendesha si kutokea nje, ni kutokea ndani. Si kutokea mwilini, ni kutokea rohoni, katika ulimwengu wa roho. Huwezi kuendelea kuishi vile vile, kuendesha mambo yako vile vile, kuwaza vile vile, kuongea vile vile. Tunaongelea mambo ya imani. Lazima kuna mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako, kwa sababu tena wewe sio tena mtu wa kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa mbingu inategemea mabadiliko ya uendeshaji wa maisha yako kutokea katika ulimwengu wa roho. Ina maana maisha yako utayapima kutokea rohoni, mawazo yako utayapima kutokea ulimwengu wa roho, namna unavyoongea, kuna mabadiliko ya kauli zako, muonekano wako katika namna ya mawazo, maneno, utabadilika kutokea ulimwengu wa roho. Biblia imesema kwenye kitabu cha Yohana Injili, mistari muhimu sana ambao naupenda kweli kweli. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3. Sikiliza kwa makini. Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3. Mstari wa 6 hadi wa 8. Nitaanza mstari wa 6 na utanisikiliza kwa makini na kutazama. Anasema kwamba Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nitaendelea tena baadaye kidogo. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hii ni kauli ya Bwana Yesu aliyosema mbele ya Nikodemas alipokuja kumhoji, nifanyeje nirithi ufalme wa mbinguni? Akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi kama ufalme wa Mungu. Na huyu mtu alishangaa, anaweza kuzaliwaje mara ya pili? Je, nitaingia ndani ya tumbo la mama tena nizaliwe tena mara ya pili? Yesu akamwambia, na kilichozaliwa kwa mwili kinakuwa mwili, na kilichozaliwa kwa roho kinakuwa roho. Nisikize kwa makini sana. Kuzaliwa kwa mwili ni nani huyu ambaye aliyezaliwa kwa mwili na amekuwa mwili? Kuzaliwa kwa mwili ni yule uzao wa kwanza ambao ulitokana mwanadamu. Vile ambavyo ulitoka kwenye tumbo la mama ukazaliwa duniani, ule ni uzao wa kwanza. Kwa lugha nyingine ni kuzaliwa mara ya kwanza na ni kuzaliwa kwa mwili. Na unapozaliwa kwa mwili, Yesu anasema huwezi kukimbia mwili. Ukizaliwa kwa mwili huwezi kukimbia mwili. Nini maana ya mwili? Maana ya mwili ni unachokiona juu ya mwili wa mtu, kuanzia kichwa kuja kwenye macho, masikio, mdomo, miguu, mikono, unachokiona. Kwa lugha nyingine, Yesu anasema ukizaliwa kwa mwili ukatokea duniani, ukawa mwana wa duniani, na wewe unakuwa mwili, hauwezi kukwepa kuendesha mambo yako kwa namna ya mwili ikiwa bado umezaliwa mara ya kwanza namna ya mwili. Nisikize kwa makini. Nini maana ya kuwa mwili? Maanake ni kuishi kwa kutokana na unachokiona kwa namna ya mwilini. Kila ambacho macho yako yanaona ndivyo unavyoishi. Kila ambavyo masikio yako yanasikia, unachokisikia huwezi tofautisha. Unaendesha maisha yako kwa vile unasikia. Vile unasikia kwenye vyombo vya habari, vile unasikia kutoka kwa majirani, marafiki, jamaa, ndugu, vile wanaongea kuhusu maisha, na wewe unajikuta unaishi vile vile kwa sababu ya unavyosikia. Wakisema maisha ni magumu, na wewe unajikuta umekuwa na hivyo hivyo. Hiyo ndio imani yako ya kwamba maisha ni magumu. Kwa huwezi tofautisha kati ya maisha, kwa sababu bado umezaliwa kwa namna ya mwili na wewe umekuwa mwili. Hauwezi kukwepa ulimwengu vile unataka, utaishi kuendana na kanuni zinazoendesha ulimwengu huu. Ikiwa kuna magonjwa na watu wote wanaongelea magonjwa na hicho ndicho unachokisikia, utajikuta maisha yako yote yamejaa hofu ya magonjwa, kwa sababu hakuna kitu kinachokutofautisha na watu wengine kabisa duniani, kwa sababu bado huyu mtu amezaliwa kwa mwili na amekuwa mwili kwa kauli ya Bwana Yesu. Kwa hiyo maisha yako yote yanategemea unachokiona, unachokisikia, na hata maongezi yako, kutamka kwako, unavyoongea, unaongea vitu ambavyo ni vile dunia inavyoona ilivyo, na wewe unaongea hivyo hivyo. Unaongea habari ya kukata tamaa, unaongea habari ya kufa, unaongea habari ya kuvunjika moyo, unasema nimechoka, siwezi kuendelea, unasema maisha ni magumu. Kama kuna watu wako kwenye ndoa za maisha ndoa ni magumu, na ndio kauli unasikia kila mahali. Mpaka wengine wanasema mimi siwezi kuoa tena, siwezi kuolewa, maisha ya ndoa ni magumu, naona fulani anasema hivi, fulani aliyo. Kwa sababu watu wanaishi kutokana na wanachokiona. Ulimwengu huu, watu wa Mungu, huwa una picha, unakuonyesha picha zake, unakuonyesha picha ili uishi kutokana na picha unayoiona. Kuna jambo lingine linaweza lisiwe hata na uzito huo, lakini watu wakalipamba na kuliongea sana, likaanza kuingia kwenye masikio ya watu, na watu wakaanza kuamini katika hilo. Na kitu chochote ambacho unakiogopa, unakisikiliza sana, unakiogopa, huwezi kukishinda, lazima kitakushinda. Nisikilize kwa makini sana. Na kwenye maisha haya hauwezi kuishi tofauti na unachokisikia na kukiamini. Hauwezi kuishi tofauti na unachokiona kwa macho yako. Hauwezi kuishi tofauti na unachokiongea kwenye mdomo wako. Hauwezi kuishi kuwa na maisha tofauti na kile unachokishika, mpaka uwe na kitu cha ziada, nguvu ya ziada kutokea kwenye ulimwengu wa roho, kutoka kwa Yesu Kristo, ndipo unaweza kubadilisha maisha kwa muonekano mwingine tofauti na mwanadamu wa kawaida. Leo tunaishi, watu wengi wako chini ya hofu kubwa sana, hofu ya magonjwa, hofu ya maisha, hofu ya itakuwaje. Maisha yamekuwa Yana changamoto kubwa sana, na watu kwa sababu hawana nguvu ya ziada ya kuamini, nao wanaishi vile vile ulimwengu unavyoonyesha. Nisikilize, kisha kuwa mwana wa Mungu, hauwezi kuishi kwa kufuata picha ya ulimwengu inayokuletea. Hautafuata picha ya dunia inayokuletea. Hautafuata yale mambo unasikia. Leo tuna watu wengi wanakufa kabla wakati wao kwa sababu ya hofu ya magonjwa ambayo madaktari waliwaambia. Na wakati mwingine inawezekana ugonjwa huna nguvu hiyo, lakini mtu akaenda hospitali, yuko na nguvu zake, amesikia maumivu kidogo labda kwenye tumbo, maumivu kidogo labda kwenye mgongo, maumivu kidogo labda kwenye moyo. Akaenda hospitali kuona daktari akiwa na furaha na nguvu zote. Lakini daktari akapima akamwambia, oh, tunaona una uvimbe kwenye moyo au una uvimbe tumboni, na huu uvimbe umekuwa kansa. Sasa kwa sababu unasikia sana habari ya kansa, unasikia sana kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye vyombo vya habari, kila mahali mitaani, na unaona watu wanaokufa nayo magonjwa, utajikuta unaamini sana, na pale pale hiyo taarifa itakuvuruga, utajikuta umeanza kukonda na unaanza kuuma kuanzia siku ile. Na kumbe ugonjwa ukuwa na nguvu, lakini kwa sababu unaishi kwa kutokana na unayosikia, unayoyasikia yatakontrol maisha yako. Nisikilize kwa makini sana. Yale unayoyasikiliza sana yatakontrol maisha yako. Yale unayotazama sana ndiyo yataamua uwe nani kwenye maisha yako. Yale ambayo unaongea kwenye maisha, tafakari maisha yako. Daudi aliomba maombi fulani akamwambia Mungu, nifundishe kuhesabu maneno yangu. Nifundishe kuhesabu maneno yangu. Kwa sababu anajua yale ninayoyaongea sana siwezi kuwa tofauti nayo. Mungu akusaidie sana. Unachokiongea kuanzia asubuhi mpaka usiku, utaishi hivyo, utakuwa hivyo. Ukibadilisha namna ya kuongea, pia maisha yanabadilika. Nisikie kwa makini sana. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ni mwili. Unahitaji kwenda hatua nyingine ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Na hii inaitwa kuzaliwa kwa roho, kuzaliwa mara ya pili, sio kwa mwili. Yesu akasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo watu wa Mungu naye nisikiliza na kunitazama, kuna kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya kwanza ukaishia hapo, utapata tabu kwenye dunia. Itakuendesha dunia, itakuendesha unayosikia, itakuendesha unayoona, itakuendesha. Hautapindua chochote kwenye maisha yako. Ukienda kufanya biashara, kuambia hapa mahali biashara huwa haifanikiwi, watu hapa wana mitaji inakufa, na wewe utakataa kufanya biashara au utakaa pale unaogopa, kwa sababu huna nguvu ya ziada ya kupindua mambo ambayo ulimwengu inakuletea, ya kupindua mambo ambayo dunia inakuletea, kwa sababu una picha tofauti na picha ulizonazo watu wengine wote duniani. Hauna kitu unasikia ambacho kinatofautiana na watu wote duniani wanachosikia. Ukitaka uwe tofauti na watu wengine, badilisha namna unavyosikiliza mambo. Ukiona watu wanasikiliza vitu fulani na vina control maisha yao, badilisha. Anza kusikiliza vitu vinavyokujenga, vinavyokuimarisha, vinavyokuinua, vinavyokuonyesha dunia hii mambo yanawezekana. Kuinuka kunawezekana, kufanikiwa kunawezekana, kusonga mbele kunawezekana. Anza kusikiliza hivyo vitu, utaona mpaka mentality yako inabadilika. Mtazamo wako wa maisha unabadilika. Vile unafikiri vinabadilika, vile unawaza vinabadilika. Kuna watu wengine wana vifungo kwenye maisha yao kwa sababu ya mambo wanayosikiliza na kuangalia kila siku. Kwa sababu unachokiangalia kitashepu uwe nani, unachosikiliza kitashepu uwe nani. Na wakati mwingine kitatoa picha hata usiku laleje, uamkeje, uwe na afya gani, wote nini. Kwa kuna vitu vingine vimekuja kwenye maisha yako kwa sababu ya mambo unayoiangalia sana na mambo unayosikiliza sana, yamebadilisha wewe uwe nani, yamebadilisha wazeje, yamebadilisha uoneje maisha, yamebadilisha ulaleje, uamkeje, wote nini. Nisikilize, badilika kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu aliye hai. Tunaongea habari ya maisha ya imani. Tunaongea habari ya maisha ya imani. Kwa Yesu akasema aliyezaliwa kwa roho anafanyika kuwa roho. Kuzaliwa kwa roho ni kuzaliwa mara ya pili. Hii si kuzaliwa tena kwa mwanadamu, ni kuzaliwa na Mungu mwenyewe. Nisikilize, Mungu ana watoto duniani.
Mungu ana watoto duniani. Katika sehemu ya kwanza ya somo hili nilikuonyesha habari ya kizazi cha Mungu duniani, uzao wa Mungu duniani. Kuna watu ambao wameteuliwa duniani wakazaliwa tena mara ya pili ili kuondolewa kwenye uzao wa kwanza wa mwanadamu, ili wafanyike kuwa viumbe ambavyo havitakuwa viumbe vya kawaida juu ya uso wa dunia. Hawa watu wakazaliwa mara ya pili, si kwa nje, mwili wao ule ule, lakini kwenye ulimwengu wa roho akaja Roho wa Mungu akawabadilisha, alafu akafanyika kuwa viumbe tofauti. Ndio maana umeona tunasoma ya kwamba kila aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maisha yanabadilika, mtazamo unabadilika, mawazo yanabadilika, namna kuona maisha kunabadilika unapokubali kuzaliwa mara ya pili. Lakini sikiliza vizuri sana, jambo lolote kama uliamini haliwezi kuwa lako. Hata kama uko unanisikiliza na umeokoka, unamwamini Yesu, unasema na Yesu, kama hauamini ya kwamba umezaliwa mara ya pili, kama imani ile haijainuka ya kwamba hivi ndivyo maisha yangu yalivyo, mimi nimezaliwa mara ya pili, mimi nimezaliwa kwa roho na mimi ni roho duniani, natembea, si mwili huu unaoona, kuna roho inaishi duniani, kuna roho inatembea duniani. Kama hujaanza kuamini haiwezi kuwa kwako. Ni mpaka utakapoanza kuamini maisha ambayo Mungu amekupa, ndiyo maisha yale yanaanza kudhihirika kwenye maisha yako. Jambo lolote kama haujaliamini haliwezi kukutokea. Mambo ya kiroho, mambo ya Mungu yanaanza kwa kuyaamini. Mwana wa Mungu, nisikilize vizuri sana. Yanaanza kwa kuamini. Kama haujaamini haiwezi kuwa kwako. Unaweza ukawa unakiri tu, unaongea tu, lakini kama imani haipo ya kwamba mimi unayemuona nilikuwaga fulani, lakini sasa hivi sio ile fulani, huyu unayemuona ni mpya kabisa, mpya kabisa, ni brand new, ni mtu ambaye ameshushwa duniani mpya kabisa. Mwili unaona huu huu, lakini sio yule tena. Anavyoongea tofauti, anavyowaza tofauti, anavyofikiri mambo tofauti, anavyoona mambo mbele yake tofauti. Huyu mtu alikuwa anaona kukata tamaa, sasa anaona future mbele yake, kwa sababu amezaliwa mara ya pili na ameamini ule uzao uliofanyika kwenye maisha yake. Lazima uanze kuamini ndio ifanyike kwako. Kama hujaanza kuamini utaishi hivyo hivyo. Utaokoka, utampa Yesu maisha yako, lakini utakuwa unaishi mambo ya miaka 20 nyuma yanakufuata mpaka leo. Mambo ya miaka 10 nyuma mpaka leo yanakufuata. Yanakufuata ndotoni, yanakutokea, yanajirudia rudia yale yenyewe. Lakini kwa kweli yale mambo ulikuwa unayafanya kabla haujazaliwa mara ya pili. Kwa nini yale mambo yanakufuata mpaka sasa hivi? Unakwama pale pale mpaka sasa hivi. Yale yaliyokuwa yanakufuata wakati ule hata hujamwamini Yesu, mbona sasa hivi yanakufuata? Kwa sababu kuna namna hujaamini kilichofanyika kwako. Haujaamini maisha mapya. Haujaamini uzao wa pili uliopokea. Kwa sababu unapozaliwa mara ya pili kwa roho, unatokea mbinguni kwa ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema sisi tumefanyika kuwa raia wa mbinguni. Mbinguni sio mahali tutaenda baada ya kufa tu, ni mahali tunaishi tukiwa duniani hata sasa hivi. Ni katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Ni mpaka utakapoanza kuamini na kuanza kuishi hivyo na kuongea hivyo, utaanza kuona matokeo katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nisikilize, lazima ubadilishe maisha yako kutoka kuwa mtu wa mwili, mtu mwili, na kuwa mtu roho. Lazima uchange kutoka kuwa mtu mwili na uwe mtu roho. Aliyezaliwa kwa roho, huyu ni roho. Nisikilize ni kwa mambo kadhaa. Namba moja, roho haizuiriki. Sisi tumefanyika kuwa roho kwa sababu tumezaliwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo tunapotembea duniani ukiwa unamwamini Yesu, unapotembea duniani wewe sio wa kawaida, kwa sababu unapokanyaga ni roho imekanyaga, ni roho iliyozaliwa. Kumbuka jambo moja kabla sijaenda mbali. Huu mwili tulio nao ni vazi. Mtu halisi ni roho iliyo ndani mwake. Huu mwili ni vazi la mtu halisi ambaye ni roho aliye ndani mwake. Ndio maana Mungu hangaiki kuja kuokoa mwili wako. Mungu anaokoa roho yako, anakubadilisha wewe wa ndani, unazaliwa katika roho. Huyo ndo mtu halisi. Kwa sababu roho yako ikibadilika, yule mtu aliye ndani yako akibadilika, ataendesha mwili, mwili hawezi kumzuia. Haleluya, haleluya. Mtu wa ndani akizaliwa tena mara ya pili, akazaliwa upya, akaanza kuamini, huu mwili hauwezi kumzuia, hauwezi kucontrol hiyo roho, aoneje, awazeje, aongeeje, aoneje maisha, je akata tamaa aendelee. Mwili hauwezi kuendesha roho ikiwa roho imezaliwa mara ya pili. Ukishazaliwa mara ya pili kwa roho, unapata nguvu. Huu mwili ni vazi lako, haiwezi kushinda kuendesha kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize.
Ikiwa wewe umezaliwa mara ya pili kwa Roho, wewe umefanyika roho, Yesu anasema. Na siri ya roho namba moja, nimesema roho haizuiriki, inaweza kupenya popote. Je, unaamini? Je, unaamini ya kwamba wewe ni roho? Ya kwamba unaweza ukapita popote, ukakanyaga popote, ukatembea popote na usizuirike? Je, unaamini ya kwamba unaweza ukafanya biashara popote, ukaingia ofisi yoyote, ukapenya mahali popote, ukamtumikia Mungu sehemu yoyote na usizuirike? Upinzani unaweza kuupata, unaweza ukapingwa, unaweza vita ikatokea, lakini kukuzuia haiwezekani, kwa sababu wewe ni roho katika jina la Yesu aliye hai. Nataka ujue, ikiwa unamwamini Yesu, wewe ni roho duniani, ni roho aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo hauwezi kuzuilika. Lazima uamini Mungu na uwe na imani hii ya kwamba mimi ni roho duniani, nimezaliwa mara ya pili kwa Roho. Popote nitaenda nitafanikiwa, chochote nitafanya kitaenda, nitapenya popote, hakuna vizuizi. Hata waje watu wa giza mbele yangu, wafanye mambo ya uganga, wafanye mambo ya ushirikina, wafanye mambo ya uchawi, waweke kila aina ya vizuizi. Huyu ni roho, hawezi kuzuilika. Ukizuia mwili utazuia, ukiwekea ukuta mwili utafika pale, ukuta utazuia mwili hautapita. Ukifunga geti mwili hautapita. Lakini roho haizuiliwi na geti, haizuiliwi na ukuta, haizuiliwi na kitu yote, haizuiliwi na mlima. Nataka ujue wewe ni roho katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa sababu wewe ni roho, hauwezi kuzuilika, hauwezi kuzuilika mahali, hauwezi kuzuilika kupita mahali. Unaweza kupenya popote, unaweza kuingia popote, unaweza kupenya eneo lolote, ukafanya biashara popote, ukafanya kazi popote, ukaishi popote, na Mungu aliye hai akufanye hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Anza kuamini ya kwamba wewe ni roho. Ikiwa unamwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, wewe ni roho, na anza kuwa na imani hiyo. Namba mbili, roho haina mipaka. Hauwezi wekea mipaka roho. Hauwezi ambia roho itaishia hapa. Roho ina tabia ya kujitanua inavyotaka. Roho inaweza kujitanua inavyotaka, ukapanuka unavyotaka. Mwili unajifunga kwa sababu mwili uko limited. Mwili una mipaka, lakini roho haina mipaka. Ukishaamini ya kwamba mimi nimezaliwa kwa roho na mimi ni roho kama Yesu alivyosema, unajua kabisa siwezi kuwa na mipaka kwenye maisha yangu. Nitaenda popote, nitapanuka ninavyotaka, nitakuwa ninavyotaka. Anza kuamini kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na utaona matokeo ya hili jambo ambalo ninasema, na Mungu aliye hai atakubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, roho inaweza kwenda mahali mwili hauwezi kwenda. Roho inaweza kuona yale mwili hauwezi kuona. Nisikilize kwa makini sana. Maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho yanaonekana wazi. Haleluya. Unavyoona tunaishi duniani, maisha yetu sio siri. Inaweza kuwa siri kwako, lakini kwa kweli kwenye ulimwengu wa roho sio siri. Maisha yetu yanaonekana wazi, hatima inaonekana wazi. Mambo ambayo utafanya hata miaka 10 ijayo, nisikilize, yanaonekana wazi. Kwa sababu maisha ya mtu ni project ambayo imekamilishwa na Mungu. Mtu anapokuja duniani tayari Mungu amemaliza kazi. Kwa hiyo maisha yako yanajulikana. Wewe hapo ulipo, kesho yako inajulikana. Kwa sababu maisha ya mtu yako rohoni, na kwenye ulimwengu wa roho ndo kuna maisha halisi. Na kwenye ulimwengu wa roho hakuna mwanzo, hakuna mwisho. Ndio maana Biblia inasema Mungu wetu ni roho. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na huyo Mungu roho anasema yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Roho haina mipaka. Kwenye ulimwengu wa roho, roho inaonekana kutokea mwanzo mpaka mwisho. Wewe unaonekana. Ndio maana usiposimamia maisha yako kwa imani, usipomtafuta Mungu, ukasimama kwa imani, kuna watu wanaona maisha yako na wewe huoni. Kuna watu wa giza, wachawi, washirikina, waganga, wapiga ramli, watu ambao wanaweza kuchungulia mambo ya kiroho, wanaweza kuona maisha yako hadi ya miaka 10 ijayo. Wanajua unaenda wapi, wanajua utakuwa nani, wanajua utafanikiwa nini. Unaanza biashara leo hujui, wanajua hiyo biashara itakuwa wapi. Wanaanza kupinga, wanaanza kuvuruga, wanaanza kuibia kwenye ulimwengu wa roho. Na kama hujakuwa na imani na kusimama na kumwamini Mungu na kujitambua, utaibiwa maisha yako ya miaka 10 ijayo, 5 ijayo, sasa, na utaishi kawaida na haujui. Jambo ambalo unatakiwa kujua, maisha yetu rohoni yako wazi. Kwa hiyo roho Inaona kule hata mwili hauwezi kuona. Huu mwili una mipaka ya duniani, lakini ulimwengu wa roho una mipaka. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna mipaka, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukianza kuendesha maisha yako kutokea rohoni, kwa sababu umekuwa mtu ambaye ni roho, umezaliwa mara ya pili, hakuna kukuzuia katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna kukuzuia. Lazima utafanya mambo yataenda. Nyuma yako unajitambua kama mimi ni roho. Nyuma yako unamwamini Yesu. Nyuma yako unaomba. Nyuma yako unafunga. Unajua kabisa hakuna kunizuia kwa sababu mimi ni roho. Haleluya, haleluya. Angalia mstari wa 8, Yesu anasema nini? Angalia mstari wa 8. Anasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema upepo hauonekani hivi kwa damu, macho ya damu na nyama. Unavuma unakotaka. Ukiamua kutokea mashariki kwenda magharibi unavuma. Ukiamua kutoka magharibi kwenda mashariki unavuma. Anasema unaweza kusikia sauti yake ya kwamba upepo unavuma, lakini huwezi jua unatoka wapi unaelekea wapi. Anasema hivyo ndivyo mtu aliyezaliwa kwa Roho alivyo. Hauwezi kutabirika, hauwezi kuonekana huku nje, hauwezi kujulikana anakokwenda, lakini ukweli ni kwamba yeye anajua anakoenda, kwa sababu mtu wa roho, mtu wa rohoni ambaye amezaliwa kwa roho, ambaye amekuwa roho, kama nilivyosema, roho haizuiliki. Huyu mtu huwezi kuzuia. Utamwekea mipaka pale, utamfanyia maneno, utamwekea vizuizi pale, utamfanyia vitu vya ushirikina, utafikiri kwamba unamwangusha, lakini kesho unamkuta yuko ng'ambo ya pili anaendelea. Kwa sababu mtu aliyezaliwa kwa roho ni roho duniani, na huwezi kuwekea mipaka roho, huwezi kuzuia roho, huwezi kufanyia uchawi roho. Roho ikishasimama, nisikilize mwana wa Mungu, unasonga mbele na kufanikiwa. Wewe ni roho, hakuna kuzuia. Wewe ni kama upepo, unaweza kuvuma na kupenya popote na hakuna kukuzuia. Tafakari jambo hili mwana wa Mungu. Ushakuona kimbunga inavyopiga, upepo unavuma. Ukiamua kuvuma, hata ukute kuna nyumba, ukute kuna mlima, upepo kimbunga huwa kinafumua na kupita. Kadhalika mtu aliyezaliwa kwa roho, ukimwekea mipaka unamkuta ng'ambo ya pili, ukimwekea mipaka unakuta amevuka, ukimwekea mipaka unakuta ameenda hatua ya pili. Ukisema sasa anakufa, unashangaa kesho huko anatembea. Ndivyo walivyo wana wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Ndivyo walivyo watu waliozaliwa kwa roho. Ukiwekea mipaka, ukifanya visa ili kuwaliza maisha yao, unashangaa kesho ameinuka tena. Ukiua uchumi wao, ukiua ndoa zao, ukifanya vitu vya giza, unashangaa kesho kutwa ameinuka tena, kwa sababu yeye ni kama upepo. Hauwezi kujua anakoenda. Utasikia sauti yake lakini hutajua, na huwezi kumzuia. Anakoenda huwezi kujua, lakini yeye anajua. Upepo unajua unakotoka unakwenda, lakini wewe hujui. Ndivyo alivyo mtu aliyezaliwa kwa roho. Biblia imesema kwenye kitabu cha Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2. Naomba nisome hapo haraka haraka. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2. Ninaamini unainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamini kuanzia leo unaanza kuamini ya kwamba wewe ni roho na utapenya popote, unaingia popote, utafanya chochote. Na huu ndio ujasiri wetu watu wanaomwamini Mungu. Huu ndio ujasiri wa wana wa Mungu. Ndio maana wana wa Mungu wakitembea duniani hawaogopi, hawana hofu, hawana mashaka, wanajua kwa vyovyote vile wanashinda, kwa sababu hawezi kuzuilika. Wao ni roho zinazotembea duniani zikiwa zimevaa mwili. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2, angalia, nasema mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni aliyezaliwa kwa roho auyajua mambo yote, anajua anaenda wapi, anajua maisha yake atakuwaje, anajua atakuwa nani, na anafocus maisha yake, na anajua hakuna kunizuia. Unaweza kuweka ukuta kuzuia upepo, ni sawa. Unaweza ukaweka kitu kuzuia upepo, ni sawa, lakini upepo vile hauwezi kuzuilika, utaangusha hiyo kitu na kuendelea na safari yake. Upepo huwa hauachi kuvuma kwa sababu kuna mtu amekaa pale. Hauachi kuvuma kwa sababu kuna ukuta umewekwa pale. Upepo hauachi kuvuma kwa sababu ukuta utatafuta njia ya kupenya, utaendelea na safari. Ndivyo alivyo mtu aliyezaliwa kwa roho. Wewe mwana Mungu unayenisikiliza, nikwambie, wewe ni roho, na kwa sababu ni roho, Wewe unavuma na huwezi kurudi nyuma. Ukianza safari unaendelea mbele. Anza kuamini, anza kuamini ya mambo tunayoyaongea, anza kuyakamata, anza kuyaishi na kuyaongea. Kwa hiyo mtu akizaliwa kwa roho, macho yake yanaanza kuwa ya kiroho, anaanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Akili yake inakuwa kiroho, anaanza kufikiri mambo wengine hawezi fikiri kabisa kwenye maisha. Wakati watu wanasema tunakwisha, yeye anasema tunasonga mbele. Wakati watu wanasema sasa watu tunamalizika, yeye anasema kesho inaonekana wazi mbele ya macho yake. Akili yake inawaza mambo makubwa, anaona nakoenda. Kinywa chake kinanena mambo ya imani, mambo ya kiroho. Huyu mtu ambaye ni roho anaelewa, maisha yangu siwezi kutembea duniani nikafanikiwa kama siendeshi maisha yangu kutokea rohoni. Mimi ni roho. Ikiwa mimi ni roho, nitaendesha maisha yangu kutokea rohoni. Nitaongea vitu vya imani kutokea rohoni. Nitawaza mambo kutokea rohoni. Nitaona vitu kwa macho ya kiroho. Sitakubali kuchoka na kukata tamaa. Hivyo ndivyo inabidi ujisemee kwenye maisha yako na uone hivyo na uamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mara nyingi kwenye maisha yako, nisikilize, mambo mengi ambayo unayaogopa yanakuogopa. Yesu alisema ya kwamba sura ya 15 mstari wa 19 kitabu cha Yohana alisema ulimwengu unachukia wana wa Mungu na unawachukia kwa sababu unawaogopa. Na hii nikwambie wewe unanisikiliza na kunitazama, nikwambie jambo la muhimu sana. Usije ukakata tamaa kwa sababu kuna watu wanakupinga mali, kwa sababu kuna watu wanakusema vibaya, kwa sababu kuna watu wanakusengenya, kwa sababu kuna watu wanakuchukia, kwa sababu kuna watu wanakutenga. Nisikilize, popote pale ambapo unapigwa vita sana, unasemwa sana, unakatishwa tamaa sana, watu wanakusengenya, watu wanakuinulia vita ili uchoke ukate tamaa, ujue hao watu wanakuogopa. Ujue wewe ni bora kuliko wao, namba moja. Namba mbili, ujue wewe una uwezo mkubwa kuliko wao. Na ndio maana wataanza kukatisha tamaa, wataanza kukuchosha, wanakufanyia visa, hata kama ni ofisi uondoke kwenye ofisi, manake kuna watu wako pale wameona utachukua kila kitu pale, wanakuogopa. Wanakuogopa. Ukiona unapingwa mahali, unapigwa vita, ujue unaogopwa. Una uwezo mkubwa kuliko hao watu. Nisikilize. Unajua ukiwa na uwezo mkubwa kuliko mtu huwezi kumpiga vita, una muda kumsengenya, una muda kumsema, una muda kufanya visa kinyume na yeye. Ukiona watu wanakufanyia vita ujue wanaogopa, una uwezo mkubwa kuliko wao. Ni sawa sana kitabu cha Hesabu sura 22. Hesabu sura 22 kuna mtu mmoja anaitwa Baraki. Kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Biblia inasema kwamba huyu Baraki alikuwa ni mfalme. Wana wa Israeli walikuja wakawa wanapita kwenye nchi yake wakaweka hema pale. Sasa watu walikuwa ni wengi alafu wana nguvu sana. Biblia inasema huyu Baraki akawaangalia wana wa Israeli akaona kwamba wana uwezo na wana nguvu kuliko yeye. Biblia inasema Baraki akawaogopa, akatuma wajumbe waende kwa mganga ili wapeleke wakafanya uganga ili wawalaani wale watu. Akasema nilaani hawa watu niweze kuwapiga ili niwapinge kwa sababu wana nguvu kuliko mimi. Mtu yoyote anayekufanyia mambo ya kishirikina na kuogopa. Mtu yoyote anaenda kwa wachawi kukufanyia mambo ya kishirikina anaogopa maisha yako. Nisikilize, hata kama unanisikiliza unafanya mambo ya kishirikina, unafanya mambo ya watu ya kichawi, unafanya mambo watu wasifanikiwe kwenye maisha, unaelewa anachokisema ya kwamba unaogopa. Unaogopa wanakoenda wanakutisha. Unaogopa ya kwamba watakuwa juu yako na watakutawala. Yes, hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kwa sababu hiyo, nisikilize, huwezi kuacha kitu kwa sababu unapingwa. Huwezi kata tamaa kwa sababu kuna watu wamekupiga vita. Hauwezi kuchoka kwa sababu kuna watu wamekusema vibaya. Ukiona watu wanakusema vibaya, wanakupinga, wanakukatisha tamaa na kufanyia visa, songa mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo ndio penyewe. Nami nakuombea kuanzia leo ya kwamba maisha yako yatapiga hatua, maisha yako yatasonga mbele na utafanikiwa kwenye maisha na utakuwa mtu wa imani. Wewe ni roho, hauwezi kuzuiliwa, hauwezi kukwama, utapenya popote, utapita popote, hata ukatishwe tamaa, huwezi kurudi nyuma, maana upepo urudi nyuma. Wewe ni kama upepo, utasonga mbele. Wakiziba mlango wa kwanza, utafuta wa pili, utasonga mbele. Wakiweka ukuta, utaruka juu. Biblia inasema kwa msaada wa Bwana Tunaruka ukuta. Mungu amekubariki sana, endelea kufuatilia masomo haya. Sehemu ya 4 inakuja kwako, endelea kufuatilia. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji wangu ya kwamba atapiga hatua, hatakata tamaa tena. Nguvu ya imani inakuja kwake, ataishi maisha ya imani kwa kuwa yeye amekuwa ni roho, hatazuiliwa mahali, hatachoka, hatazimia, atatafuta njia nyingine na kusonga mbele. Na wewe Mungu unayefanya kazi na watu wa imani,